Just, you know, I got my black brother and he a good officer. He ain't on no bullshit, right?
Mimi nataka nijue kama wewe unaweza ukafanya hiki kitu ambacho ameweza kukifanya huyo afisa. Ukiangalia hiyo video, au vijana wawili ni mtu na mdogo wake na ni mapacha, lakini mmoja ni afisa ambaye ameweza kumkamata mdogo wake akiwa anaendesha gari kwa mwendo wa haraka, yani mwendo kasi. Alipokuwa anaendesha mwendo huo, aliweza kumsimamisha barabarani na hakujua kama ni mdogo wake. Mara baada ya kijana huyo kufungua vioo vya gari, ndipo afisa huyo akagundua kwamba huyo aliyeko ndani ya gari ni mdogo wake, tena ni pacha wake.
Just, you know, I got my black brother and he a good officer. He ain't on no bullshit, right?
Not as long as you ain't no
Look at him. You hear him. You heard him.
Why y'all speeding?
He said, why we speeding?
We just trying to get home. I ain't gonna lie to you.
We got some McDonald's, happy, and that's it, bro.
I got a shit. I ain't gonna lie to you.
Living life is black young niggas riding in the V8. We fucking up, not saying right. But this nigga put the stripes out on us. You hear me? He put them shit down. Look, y'all see, I just got my McDonald's. I just told y'all. And then my brother pulled up. This my twin, by the way. He wear glasses like me. Stop playing. That's my brother. That's exactly.
Hey, I just ain't feel like putting in my contacts.
He just ain't put the contacts in. Mama gonna be mad at you for pulling me over, bruh. Mama is gonna whoop your ass when you get home, bruh. You forgot we share the same house, nigga. You stupid, bruh.
That's y'all.
I'm telling as fuck, bruh. I'm telling. I don't care. I don't care nothing you say, bro. I'm telling. Your camera better be recording too. I don't see the red dot.
That's all.
It better be. Because I'm telling mama.
Let me see the video you got though when we was pulling up behind you.
I bet. You better not tell ma, though.
Huyo aliyeko ndani ya gari ni mdogo wake, tena ni pacha wake. Lakini nadhani ungekuwa wewe ungeweza kumsamehe, ungesema ni ndugu yangu, labda aondoke aendelee na maisha yake au aendelee na safari zake. Lakini imekuwa tofauti kwa huyu kijana au huyu afisa kwa ndugu yake ambaye ni mdogo wake. Kwa maongezi ambayo walikuwa wanapiga, ukiangalia huyu kijana alidhani labda kaka yake atamsamehe na kumwachia aende, lakini kitendo alichokifanya amefanya kama vile amekutana na dereva mwingine, yani kama vile sio ndugu yake. Ametenda haki kama ambavyo inastahilika kufanya. Nataka maoni yako kuhusiana na hili. Ungekuwa ni wewe umekutana na ndugu yako amefanya uhalifu au amefanya jambo ambalo halistahili kwenye jamii, ungemsamehe au ungefanya kama alivyofanya afisa huyu? Jina langu ni Nifa Alice. Maoni yako wewe katika hili ni yapi? Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe.